Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake ambayo ametujalia tena. Tutapata muda mzuri wa kulisikia neno la Mungu, na ikiwa ni siku yetu ya kuhitimisha kambi, ninaamini kuna kitu Mungu atasema nawe, na alikuwa na kusudi, ndio maana ametuacha tupate muda kama huu wa kuweza kuwa na session hii ya kujifunza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una mahali pa kuandika, andika. Tutakuwa na kichwa cha somo letu leo, enenda kwa uwezo huo huo. Enenda kwa uwezo huo huo. Hicho ndicho kitakuwa kichwa chetu cha somo, na kabla sijaendelea sana, basi na nimshukuru Mungu. Bwana Yesu, tunakushukuru, asante kwa sababu unasema nasi, asante kwa sababu uko pamoja nasi kwenye kampu ya wanaume, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninakutukuza, asante kwa sababu wanaume wa mguso, wanaume wa impact tuko mahali hapa. Baba, tunaomba neema yako itusaidie, utujenge, utupe nguvu na utuwezeshe, utuondolee visingizio na kila namna yoyote ambayo adui angeweza kutukamata na kutukarisha chini. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunatoka kwenye vifungo na nira kwa jina la Yesu, na tunatembea kwa ushindi kutokana na maarifa ya neno lako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Wanaume, wanaume, ahu, ahu, ahu. Yes, tutaanza kujifunza somo letu katika kitabu cha Waamuzi, Waamuzi sura ya 6, Waamuzi sura ya 6, kitabu cha Waamuzi, Waamuzi, Judges sura ya 6, na tutaanza na mstari wa 14 hata wa 16. Waamuzi 6 mstari wa 14 hata wa 16. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana akamtazama akasema, ngoja tuanzie juu kidogo ili tupate vizuri. Tuanzie mstari wa 12 ili tupate vizuri habari hii. Anasema, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu? Wakasema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kututoa Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli mikononi, ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? 15. Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio masikini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni habari ambayo tunajifunza kwa habari ya mwanamume mwenzetu anaitwa Gideon. Gideon katika nchi yao walikuwa wamevamiwa na nchi nyingine inaitwa Midiani. Wamidiani walikuwa wakiwatumikisha hawa wa Israeli. Walikuwa wakiwatumikisha yani wanalima mfano mazao na nini, wanaenda wanawanyang'anya, wanachukua mazao yao, wanawaonea, wanawatumikisha. Sasa Gideon alikuwa amesikia habari hizi za kuwa Mungu wao ana nguvu, Mungu wao aligawanya bahari, Mungu wao alikuwa amefanya mambo makubwa, baba zao walikuwa wanawasimulia. Yaani kumbuka hapo ni wanaume walipass hizo information kwenda kwa watoto zao, kuwa walikuwa wanasikia habari hizo kwa baba zao, kwa sisi tunaye Mungu mwenye nguvu tunayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa zingatia sana hapo kuwa baada ya hapo ya kuambiwa kuwa wanaye Mungu mwenye nguvu wanayemtumikia, sasa wametiwa kwenye shida, wanateseka, wanaonewa. Gideoni akaanza kuzaliwa maswali moyoni mwake. Anajiuliza maswali kwa nini kama tunaye Mungu mwenye nguvu, Kama baba yetu alikuwa anawasimulia, anasema huyu ndio Mungu wetu, ana nguvu, alituokoa, aligawanya bahari na nini na nini. Mbona mambo haya mabaya yanatupata? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna mambo ambayo wewe ambaye umeitiwa kwa hayo mambo, unakuwa wewe unaona kuna maeneo unaweza ukawepo, unakuta mbona hapa mambo hayako sawa, lakini unakuta wengine wanaona shwari tu. Yaani unaweza ukawa huko chuoni, unaona mbona watu hawaabudu Mungu inavyopaswa, watu hawafanyi mambo kama inavyopaswa. Wewe unaona yani mbona unaona, yani moyoni mwako unasikia kuumia, lakini wengine wao shwari tu, yani wenyewe hawajali chochote. Ndio kama hapo unaweza kuona mbona Kingdom Brothers kama kuna vitu vinapungua, naweza nikafanya nini, naweza nikafanya nini, lakini wengine iwepo isiwepo sawa. Kwa ilikuwa kama Gideon. Gideon amejificha mahali, anaogopa ndio, lakini ana maswali, anasema mbona, kwa nini? Kwa nini Mungu ametuacha? Kwa nini Mungu hatusaidii? Kwa nini Mungu haonyeshi nguvu zake? Hawa Wamidiani wakaondoka. Na kumbuka Mungu alikuwa amewafanyia hivi Israeli hawa, walikuwa wana tabia, wakipata vitu na nini na nini wanamsahau Mungu. Yaani wakiwa kwenye raha wanamsahau Mungu. Akasema sitawaondoa mataifa wote, atawaacha mataifa kama fimbo. Itakuwa kama wakimkosa Mungu, wameacha kufuata njia za Mungu, linainuka taifa linawapiga, linawakongota vizuri. Wakikongoteka vizuri sana, wakaanza wakasikia maumivu, wanamrudia Mungu kwanza kumtafuta Mungu. Kwa ikawa hivyo kwao siku nyingi siku nyingi na hivyo na hivyo na hivyo. Sasa kipindi hiki cha kina Gideon, Gideon anaona mbona mimi sina uwezo? Mbona Mungu wetu tumeambiwa ana uwezo? Tumeambiwa Mungu wetu ana nguvu. Tumeambiwa Mungu wetu ana mamlaka yote. Mbona tunaonewa na Midiani? Ndo alipokuwa akiendelea kutafakari hayo huko alikojificha, malaika wa Bwana akamtokea. Alafu anamwambiaje? Inuka shujaa. Anashtuka, sasa mimi ni shujaa. Shujaa gani anajificha? Shujaa gani ana, yaani unajua wanasema anavyojiona mtu nafsini mwake. Neno la Mungu linatuambia katika Mithali 23:7, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, sio atakavyokuwa, ndivyo alivyo. Kwa Gideoni alikuwa hajioni kama shujaa, alikuwa anajiona kama kajamaa fulani tu kanyonge kanyonge, kamejificha mahali, anasema kako kwenye mashinikizo, kanapepeta ngano, kamejificha huko kanachambua ngano, kanajiona tu ni kajamaa. Lakini Mungu ameona ndani mwake, kwa haya maswali anayojiuliza huyu jamaa, huyu kijana, ndani mwake naweza nikamtumia akanifaa kwa ajili ya kusudi hili. Naona, lakini yeye hajioni. Alafu unajua tunakuwa na excuse nyingi. Mungu anapokuwa anataka kutusaidia au anataka kututuma tukafanye kitu, lazima tunaanza kutafuta kisingizio cha kuonyesha mambo ni magumu, mambo hayawezekani. Yaani ndio maana unakuta kina Yeremia Mungu anawataka kuwaita watume, anasema mimi ni mtoto, sijui kusema. Kina Musa anasema mimi sijui kusema, sijui mimi ulimi wangu ni mzito. Yaani unakuta mtu anatafuta vile viudhaifu. Yaani viudhaifu na mimi bwana, mtu mwingine anakuambia Mungu anamuita bwana, labda anataka afanye kazi yake chuoni au wapi hapo alipo kwenye mazingira yake kama mwanamume, anaanza mimi niwahi kulala na binti, oh mimi sijui sifanye nini, sijui nini. Yaani kwa unakuta mtu anaanza kujitafuta tu visababu, mimi hawezi wakanisikiliza bwana. Mimi. Usikubali. Jione kwa vile Mungu anavyokuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali kujiona mnyonge. Tulijifunza hapa, walimu walitufundisha pia kuwa tunapaswa kuwa vielelezo. Yaani moja ya sifa ya kuwa mwanamume ni kuwa kielelezo. Ukiwa kielelezo au kuwa kielelezo ni kuwa mfano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa mfano ina maana unaonekana uko hatua mbele kuliko wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukiwa hatua mbele kuliko moja kuliko wengine, ina maana unakuwa unaonekana. Na ukiwa unaonekana, no way unaweza ukaficha ile nuru yako. Sasa watu wanakuona uko mbele yao, wanakuona uko hatua moja zaidi, wanasema sasa wewe usimamie jambo hili, unasema mimi siwezi. Mimi siwezi. Wengine mnachaguliwa huko uongozi mashuleni. Wengine nakuta wana kuna nafasi ziko mashuleni za uongozi, mtu anaziacha tu, mimi bwana sina interest na mambo ya uongozi bwana, sijui nini. Si hapa nazungumza hivyo sana kwa sababu wanachuo wako wengi. Unakuta yani ziko huko nafasi. Wewe una uwezo mzuri, najua wewe ni mtu wa Mungu, unaweza ukaongoza. Serikali za wanafunzi zipo, hutaki kuingia, hutaki kuingia, hutaki kuwa hata class representative. Hutaki kuwa mbunge wa nani yenu, sijui kozi yenu. Wewe nadhani wale wanaofanya hizo kazi wana pembe sasa? Si wako kama wewe tu. Na wewe ina maana unaweza ukaanza kwa apply, bwana mimi nimejifunza, I'm a kingdom minded person, nitaenda kufanya kitu. Mimi ni mwanamume ambaye nina mguso. Zikitokea fursa kama hizo, una show up. Ukishow up watu wanajua, kumbe huyu ana kitu anaweza.
Lakini ukikaa huku wanakuambia bwana eti tunasubiri waje watu wote waanze kukulazimisha. Ah, wewe ndio ukagombee, wewe ndio ukagombee. Wanakuja wale wauni wanagombea, wanachukua nafasi, alafu wewe unaendelea kuwepo. Na huko chuoni wengine mnasafa, bumu haitoshi na nini. Lakini ukiwa kwenye serikali ya wanafunzi unafanya na unadhani zile student organization fees zinaenda wapi? Nadhani za chuo. Ni za student organization. Watu wanaofanya kazi ya uongozi wa chuoni wanapata sehemu. Yaani wewe kazi yako ni kuchangia tu miaka yote. Ni kuchangia ile wanakata sijui 10,000 sijui ngapi kwenye ada yako student organization. Yaani hiyo ni ada ya wanafunzi. Wale marais wa chuo wanalipwa, sijui wabunge wakikaa vikao vyao wanalipwa na nini na nini. Wewe kazi yako kuchangia tu, kuchangia tu. Nenda nawe kazi faidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ndio tunu za kuwepo chuoni, unapata maarifa mapya, unajichanganya na wanaume wengine, unasikiliza mitazamo yao, unaongeza challenge nyingine ya kujua, kumbe kwenye upande huu uongozi wa chuoni tunafanyaje. Sasa kama huwezi hata kujitokeza kushow up kwenye uongozi wa chuo, ukienda mtaani utaweza kugombea hata wenyekiti wa kitongoji? Si utaogopa? Tena mtaani unataka sasa tunagombea nao wazee wataniroga kabisa. You see? Tutumie fursa wapendwa. Pata hiyo opportunity, ni nafasi ya kujifunza. Unaweza usiwe perfect na nini na nini, lakini utakapoenda huko utapata kitu kipya. Yaani utatoka na ujasiri mwingine, utatoka na sura nyingine na mambo na yaani kiongozi anavyoyatazama mambo ni tofauti na mtu mwingine wa kawaida anavyoyatazama mambo. Wakati wengine wanatazama tu kulalamika mambo yakoje, kiongozi anaanza kusema nifanye nini ili nitatue. Unadhani watu hao watakuwa sawa? Kozi yenu mnalalamika tu, mnalalamika tu. Ingia wewe kiongozi, fanya maajabu. Watu ndio wanaosababisha mabadiliko. Ingia sababisha mabadiliko. Ingia fanya kitu positive mahali hapo. Usijisingizie eti mimi sijawahi kuwa hata monitor. Ndio naanzia hapo, kwani walioanza kuwa monitor ndio walitokea wapi? Hapo hapo ulipo, uwezo wako huo huo, anza nao huo huo. Yaani uhitaji chochote cha kuongezewa. Uhitaji ongezewe urefu, uhitaji ongezewe unene, uhitaji sijui ukawe na nguo nzuri, sijui nini na nini. Hivyo hivyo ulivyo, hapo hapo ulipo ndo unaweza kuanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukizungumza tusilale, kwa sababu sasa tunaweza tukasimama wote sasa tukawa tunazungumza tukisimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa naomba mnisikilize kwa makini. Lakini jambo lingine ambalo nitaka kuliwekea mkazo, sitaki kuhubiri sana, mimi nataka tu kuweka mikazo kadhaa ya kutusaidia tunapotoka na kurudi huko tunako kwenda. Na tukiwaga hivi watu wa ufalme, huwaga tunapenda kuambiana siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Siri za ufalme za kwenda kutusaidia. Sababu hatuwezi kuanza kukutishia na kukuhubiria na kupigia makelele kukupokea. No, tunakuambia fact ambazo ukienda ukaenda huko zitakusaidia. Hata usiponiona au tusionane wakati mwingine, lakini bado ukizifanya zitakusaidia na zitakupa hatua nyingine zaidi. Na kitu nilichotaka ukijue kingine ni kuwa muujiza siku zote unaanza na kitu kidogo ulicho nacho. Muujiza unaanza na kitu kidogo ulicho nacho. Mfano, tunakumbuka muujiza ambao Yesu aliwalisha watu samaki watano na mikate miwili. Alafu walikuwa watu wangapi? 5,000. Umeona? Kuna mikate mitano, kuna samaki wawili, alafu wanalishwa watu wangapi? 5,000, wanaume tu. Wanawake hawajafanyaje? Hawajahesabiwa. Watoto hawajafanyaje? Hawajahesabiwa. Unaona? Alikuwa na kila sababu ya kwanza kulalamika kwa Bwana, hapa tuko jangwani, sijui mambo ni magumu, mjini ni mbali na nini na nini. Aliwauliza wanafunzi kama wanaweza wakafata vyakula na nini, wanasema tutapata wapi vyakula vya kuwatosha watu wote hao? Umeona? Lakini jambo la ajabu ambalo Bwana Yesu anatuonyesha kwanza, anasema akachukua zile samaki mbili na mikate mitano, akainua juu, akamshukuru nani? Akashukuru. Ni vichache lakini akafanyaje? Kumbe hatupaswi kuwa watu wa kulalamika, tunapaswa kuwa watu wa shukurani. Umeona? Wewe unaweza ukawa unaona hali ulionayo ni worse. Wanasema unaweza ukadhani unaumwa, lakini ukienda ukawaona wanaumwa wenyewe, unaweza ukapona bila dawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe unaweza ukasema mambo bwana, mambo ya maisha yananipiga, sijui labda sina hela, sina nini. Mwingine hana hela na anaumwa. Na yuko huko mahospitali wanamdai mabili na manini na manini. Kwa nadhani wewe na yeye nani? Yaani si yeye anakuonea bora hata wewe.
Anasema tu huyu ana tatizo moja, hana tu hela. Lakini mimi sina hela, sina sijui tena na nini na nini na nini. Unaona? Kwa wapendwa, tujifunze, tusio watu wa lawama, tuwe watu wa shukrani. Kwa Mungu ninakushukuru kwa hiki kidogo nilichokipata, kwa hiki nilicho nacho ninakushukuru. Baraka za Mungu ndo zinapoanzia hapo, na unaanza kuongezewa kutokea kwenye shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni kanuni ambayo tukiijua itatusaidia. Na sio Yesu tu peke yake. Ukiangalia hata kwenye Agano la Kale tunaona kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7, sitaisoma ili tuokoe muda, lakini ukisoma habari hii utaona kulikuwa na mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni mke wa mwana wa chuo cha manabii ambacho hicho chuo cha wana wa manabii, Elisha ndo alikuwa kiongozi wao, ndo alikuwa kama mkuu wa chuo, principal wa hicho chuo cha manabii. Ina maana kuna manabii wadogo wadogo ambao wanakaa pale wanajifunza na nini na nini katika kwenda kutumika kwenye huduma. Sasa huyu mwana wa manabii mmoja akafariki, lakini akiwa na madeni, ameiachia familia yake na madeni na nini na nini. Sasa wale waliokuwa wanawadai wale wana wa manabii wamekuja kwa hasira, wanataka yani wawachukue watoto wa yule mwana wa manabii na mke wapeleke utumwani. Umeona? Sasa mke wake akakumbuka akasema, kwa nini tuende utumwani wakati principal yupo? Principal wao nabii ambaye alikuwa ndo mkuu wa chuo cha mume wangu yupo, ngoja nikamuelekeze. Ndo akapata nafasi ya kumwambia habari hizo kuwa mume wangu amefariki, lakini ana madeni na mdeni wetu anataka akatuuze, yaani akatupeleke huko utumwani tukawe tunatumika. Anaona swali analomuuliza, anamuuliza una nini? Una nini? Labda tusome, ngoja tusome kidogo ili watu wasije ambao hawajawahi kupitia habari hiyo wasije wakaona kama tunazungumza vitu gani. Wafalme wa Pili sura ya 4, tuanze tu mstari wa kwanza ili uelewe vizuri. Neno la Mungu nasema hivi: basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Naona amesema sina kitu. Alafu akakumbuka akasema, kidogo alicho nacho, sina kitu lakini nina chupa ya mafuta. Akakumbuka kile kidogo alicho nacho. Unaona anachomwambia? Anasema, akasema Elisha sasa huyo akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe, na hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia utumie wewe na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka jibu la kwanza la huyu mwanamke alisema sina kitu. Sina kitu. Lakini akakumbuka akasema ila chupa ya mafuta. Muujiza unaanza na kitu kidogo ulicho. Muujiza unaanza na kitu kidogo ulicho. Yes. Kwa ukiwa na kitu kidogo hicho ambacho una kidharau, unaona hakina chochote hakifai, lakini muujiza ndio unaanzia hapo. Kumbuka hata Musa alikuwa yuko porini, ameshika fimbo. Mungu anamuuliza umeshika nini? Anasema sina kitu, fimbo tu. Akamwambia itupe chini. Alipoitupa chini akakuta imekuwa nyoka. Yuko ameshika ile fimbo miaka yote, Hajui kwa hii fimbo inaweza ikawa nyoka. Ndio maana alikuwa anaidharau, anasema ni fimbo tu. Mtu anajiona mimi sina kitu. Napata kahela tu kabumu kadogo. Sina kitu. Lakini hapo kanaweza kakatupwa mahali kakageuka ikawa biashara kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndo kama hivyo mtu anaweza kadharau, yeye anaona sina kitu, yani sina kitu, yani anakuwa tu anasema sina kitu, sina kitu. Lakini kidogo ulicho nacho, muujiza unaanzia hapo mara nyingi. Labda ngoja nikwambie kitu. Hakuna mtu ambaye hana kitu. Kila mmoja ana kitu. Ngoja tusome kwenye neno la Mungu uone. Mathayo 13:12. Mathayo 13, Mathayo sura ya 13 na mstari wa 12. Mathayo 13:12 anasema, kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa. Sikiliza kwanza kwa makini. Kwa maana yeyote mwenye kitu atafanyaje? Jamani, tupo? Atapewa, naye atazidishiwa tele. Lakini yoyote asiye na kitu, yoyote asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Hana kitu, lakini hata kile kidogo alicho atanyang'anywa. Ila amesema hana. Kwa technically hapa hakuna asiye na kitu. Kila mmoja Mungu amekuwekea kitu. Ndio maana wanasema matatizo unayokabiliana nayo, majibu au majawabu ya kuyatatua yako ndani ya uwezo wako. Ila ni vile tunaweza ukawa hujioni. Yaani unaweza ukawa unajichukulia poa, unajidharau, unafanyaje, lakini kila mmoja ana kitu. Yaani hata unachokidharau, unaweza tu ukawa unakidharau, lakini Mungu akakufungulia tu macho yako. Kwani kuna wangapi ambao walikuwa wanatumia siku zote miguu yao tu kawaida kutembelea, lakini walipogundua kuwa wanaweza wakapiga mbio wakashinda mamedali na kula mamilioni siku hizi. Si ndio? Lakini ilikuwa ni miguu ambao wanatembea tu kawaida kawaida, lakini kumbe ile miguu yao ilikuwa na thamani. Walikuwa na vitu. Wengine mikono yao, wengine fahamu zao, wengine maneno yao. Lakini mtu anasema sina kitu, lakini ana maneno mazuri. Watu si kama brother hapa anasema, anaweza akasema tu siku moja kwa mtu akafanya marketing, watu wakampenda. You see? Ila hapa na mtu anasema sina, ungemuuliza bwana ungesema ninaona kitu chochote. Si ungesema mimi sina kitu, yani sina kitu, tunaishi tu hivi hivi na yeye sina kitu. Lakini kumbe maneno yake ni nini? Ni kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa men, tusijidharau. Tusijidharau. Kila mmoja ana kitu, hata kama ni kidogo. Mimi nawaambia siku nyingi watu mahali tutapokutana nao kuwa tukiangalia mfano wa wale waliopewa talanta, kuna watu wengi wanatamani yule aliyepewa talanta 5 ndo alikuwa na talanta nyingi. Labda tuseme ni vipawa, tuchukulie kama hizo talanta kama vipawa. Mtu anasema mwingine ana vipaji vingi, anaweza akahubiri, anaweza akaimba, anaweza akafanyaje, akafanya biashara, akafanya nini, ana vipawa vingi. Kwa unakuta huyo mtu ndo anayemtamani. Lakini kuna mwingine ana kipawa, amepewa kipawa kimoja, yaani alipewa talent moja, alipewa ile talanta moja tu, lakini yeye akaidharau, akasema talanta si moja tu, akaenda akaificha, akaizika. Mwingine anasema mimi nina kipawa kadogo, yaani sasa kweli nitaweza kuonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema hivi, hii anga ni kubwa sana, kubwa sana, kiasi ambacho kila nyota ina nafasi ya kung'aa. Yaani hii dunia ina nafasi ya kukufanya ukashine kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame kidogo, naona watu tunalala sana. Kwa hii anga ni kubwa, ina nafasi. Hata wewe mwenyewe kuna nafasi yako ya kufanikiwa, kuna nafasi yako ya kufanya vizuri, kuna nafasi yako ya kung'aa. Kuna kakitu kako kadogo ambako unakadharau, unaweza kukuta ukaanza kukafanya hapo, ndio ikawa chanzo cha kufahamika duniani kote. Najua watu wengi wanaofahamika duniani wanafahamika kwa jambo moja. Kuna mambo ambayo yakitajwa unakuta ndo anatokea mtu ambaye ni kinara wa hicho kitu. Na ukianza unakuta ni hicho kitu kimoja. Wewe unaweza kuwa na hiyo talanta moja, ishape ni vizuri, iongezee thamani, iboreshe, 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 kuwa na bidii. Unajua aliyepewa talanta moja Anaweza akapata matokeo sawa na aliyepewa talanta 5 kama atakuwa na bidii. Kwa sababu aliyepewa moja kama atafanya bidii, ina maana akiifanya ile mara moja, akaizungusha mara mbili, akaizungusha mara tatu, anakuja kupata talanta 5, au yule wa tano akipiga mzunguko mmoja atapata 10. Lakini huyu atahitaji afanye alichofanya mara 10, wanakuwa na matokeo sawa na aliyefanya kwa talanta ngapi? 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukijiona na talanta ndogo, ongeza bidii zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu mwenye bidii anaketi na wakuu. Mungu anamuinua, bidii yake inaendelea kumuinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wanamume, kitu ulicho nacho usikidharau. Kinaweza kikaonekana ni kidogo, lakini usikidharau. Ndio maana hapa tumejifunza mambo mengi, lakini kitu ambacho mimi nimekuja tu kutia mkazo ni kuwa nenda na uwezo huo huo. Yaani uhitaji kwenda kurudi kule ukaanze kutafuta excuse ukasema sijui ninenepe kidogo au sijui mpaka nini nije kupata nini, sijui nini. Anzia hapo hapo ulipo. Take a step from where you are. Hapo ndo utapoanza kuona mkono wa Mungu ukikusaidia kutokea hapo. Na ukidhamiria kuanza, wanasema mtu aliye tayari kujifunza hakuna kitu kitamzuia kujifunza. Lakini mtu ambaye hayuko tayari kujifunza, hata kiwepo kila kitu, hata ziwepo facilities zote za kumfanya ajifunze, hatajifunza kwa sababu ndani yake hajadhamiria kujifunza. Lakini mtu aliyedhamiria kujifunza, hata kama hakuna kitu cha kumfanya ajifunze, atajifunza. Walimu watatokea, na ukishakuwa hivyo committed, unakuta mambo ni kama sasa kuna mahali yanakuwa yana click. Unakuta ukianza kufanya, unakutana na mwalimu, unakutana na mtu naye sasa nilikuwa natafuta mtu kama wewe. Kwa nini? Kwa sababu umeamua kuanza kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tusidharau wapendwa, tusidharau vitu vidogo tulivyo navyo. Tusidharau vitu vidogo tulivyo navyo. Kila kitu ambacho Mungu amekupa kwenye maisha yako kina thamani. Kina thamani na kinaweza kikakupa hatua nyingine zaidi ambayo hata wewe ulikuwa hujui. Kama bado huioni, endelea kumwomba Mungu, ingia kwenye maombi kwa Mungu, nisaidie. Nimejifunza leo kuwa kila mmoja ana kitu. Ninaomba na mimi Mungu nijue kitu changu. Kwa sababu nitanyang'anywa kipi sasa kama sina chochote? Na anasema asiye na kitu naye hata asicho nacho atanyang'anywa. Kwa kumbe, yani hata hicho kidogo ulicho nacho unacho. Kwa sasa Mungu tu akusaidie, yani upate ufahamu kwa kumbe hiki ndio ninaweza kukifanya. Kumbe hiki ndio naweza kukifanya. Na ukishaanza kupata huo ufahamu kwa hiki naweza kukifanya na ukaanza kukifanya, utashangaa. Watu wengine wataanza kukuadmire wewe, wakati nawe mwenyewe ulikuwa na maswali unajiuliza, hivi sijui napatia, sijui nitafanyaje, sijui nafanyaje, kwa sababu umegundua hicho kitu ambacho Mungu amekiweka ndani mwako. Kwa nenda na uwezo huo, nenda na uwezo wako huo. Yes, ndio maana somo letu liko hapa kama alivyoambiwa Gideoni. Na Gideoni kweli alienda na akashinda hiyo vita. Anasema utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Alishinda ile vita na akaokoa taifa lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndivyo ambavyo Mungu anaweza akakusaidia kufanya vema zaidi. Lakini katika kidogo ulicho nacho, maamuzi, yani maamuzi sahihi kwenye kidogo ulicho nacho kinaweza kukusaidia kikawa kitu kikubwa. Mfano, ngoja uone au utasoma, andika Waamuzi ili tusitumie muda mrefu. Andika Wafalme sura ya 7 mstari wa 3 na kuendelea. Utaona habari za wakoma. Wafalme wa pili sura ya 7 kuanzia mstari wa 3 utasoma na kuendelea. Kama utaweza anzia tu sura ya kwanza naniyo mstari wa kwanza, soma yote polepole, utaenda kupata hiyo habari ilivyokuwa. Kulikuwa na nchi, kulikuwa kuna wakoma ambao walikuwa wametengwa, wako nje ya mji. Ndani ya mji kulikuwa kuna njaa kali, lakini nje kulikuwa kumezungukwa na jeshi, wamezungukwa na jeshi la maadui ambao wanataka kuwaangamiza, na wanasema hao wasipotoka humo mjini, ina maana wataua, watakufa kwa njaa, kwa sababu zamani nchi zao walikuwa wanazijengea ukuta. Kwa walikuwa wako ndani ya ukuta, hakuna wa kuingia, hakuna wa kutoka, na huko ndani kukawa kuna njaa to the point ambao wamama walianza kula watoto wao. Yaani huyu anachukua wajirani wanachinja huku wanakula. Ukisoma hapo Biblia utaenda kuona, utashangaa. Mpaka mfalme anachanganyikiwa, anaona sasa mimi nitawasaidiaje kama ukisoma au sura za hapo nyuma utaona ambayo anasema mimi nawasaidiaje kama hata Mungu sasa hajawasaidia.
Sababu sasa huyo anasema mimi nimemtoa mtoto wangu, tumemla jana, sasa tumemtokosa. Yaani mtu ametoa katoto amekachemsha, wamekula nyumba mbili. Sasa wakasema kesho tutakachinja kwa kwako tukapike. Sasa yule mama wa pili roho tena ikaanza kumuuma aliposhiba jana, kaanza kukaficha katoto kama mwenzie. Kwa ikawa ni kesi ambayo mfalme anatakiwa amue. Yaani njaa ambayo imefika pointi ambayo mpaka watu wanakulana. Yaani mpaka inafika pointi mtu anamuona mwenzie sasa ni nyama na yeye anaweza akaliwa, ni kitoweo. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Sasa ilifika point sasa wakoma zamani kwenye desturi zao walikuwa wanatengwa. Yaani wanaonekana ni watu ambao hawana thamani, wanakaa nje ya ukuta huko. Na ndugu zao labda ndio labda walikuwa wanaenda kuwasaidia, labda kuwapelekea vyakula huko huko nje, hawaruhusiwi kujishughulisha na chochote cha ndani ya mji mpaka watakapotakasika wakathibitishwa na kuhani kwa sasa hawa ni watu safi, waingie kujumuika na jamii. Lakini nje ya hapo ilikuwa hakuna. Sasa walipoona mjini ndani kuna njaa. Ukisoma hapo yani nitashangaa, wanasema mpaka kichwa cha punda kilikuwa kinauzwa, mavi ya njiwa, watu wana yani njiwa alijisaidia kijezi cha njiwa, wanaenda wanapika tena. Watu wanakula tena, wanauziana kwa shekeli sijui ngapi ngapi, hela za kutosha tu. Watu wanaenda wanakula vitu vyote kama hivyo. Kwa hiyo unakuta wakoma walifikiri, wakasema bwana, tukiwa hapa nje tukaendelea kukaa hapa tu, yani tusifanye maamuzi yoyote, tukakaa hapa tutakufa. Tukiingia ndani ya mji kuna njaa, nako tutafanyaje? Tutakufa. Lakini wakawaza wazo la tatu kwenye kikao chao, wako wanne. Wakasema lakini kuna jeshi la Waashami wako kule mbali, ni maadui, ndio wametuzunguka, wanataka kutuua. Sasa sisi tuende kwenye jeshi la Waashami, pamoja na kuwa ni wakoma. Wakasema tutaenda kwenye jeshi la Waashami, kama tunaenda wakituua tutakufa tu, yani kama ambavyo tungekufa tungebaki hapa, au kama tungekufa tungeenda mjini tungekufa kwa njaa. Kwa kuliko kufia hapa, bora angalau ufe, wanasema killed in action. Yani sio kuli kufa wakati umesinzia tu huko umekaa. Angalau nilikuwa nafanya movement na pambano. Kwa wakoma akasema let us at least die in action. Let's go there to waende kwa maadui. Wakaamua kwenda kwenye enemy camp. Walipoanza kusogea, Bwana Mungu alivyo ajabu. Wakoma wenyewe wanasogea, wanajua tu wanatembea na tu watu wao tu dhaifu, wanaenda tu na njaa zao za siku nyingi, wanaenda wanaenda wanaenda. Wanaposogea kumbe upande wa pili kwa maadui, Mungu anazikuza zile hatua zao vishindo, anaziamplify. Unajua kama sauti yangu inaweza ikawa ndogo, lakini mic hivi nikiongea unakuta mpaka kule wanasikia. Mimi siwezi nikaongea hapa hivi watu wa kule wakasikia, lakini nikiwa na mic ina amplify, inakuwa ni sauti ni kubwa ni kubwa ni kubwa. Watu wanasema sijui mtu gani huyo. Kwa wale wakoma walipokuwa wanatembea na tu watu wa kunyata, wanaenda kwenye kambi la Waashami, zile hatua ikawa kama ni miendo ya magari. Mungu anawasikilizisha wale, yani kule wanachanganyikiwa. Yani wanaona huyu jamaa ametuitia wafalme wa Israeli huko wametuitia, wamekodi magari na mafarasi na nini, ndio wanakuja kutuvamia. Kwa maana wakaanza kukimbia, yani wameanza kutoka. Mungu kumbe amemagnify vile vishindo vyao, amevikuza, ameviamplify, imekuwa vikubwa sana. Huku wenyewe wanaenda tu, wanaenda tu, wanaenda tu, wanaenda tu. Uwezo wao ule ule ni wakoma, hawajabadilisha chochote, na nguo hawajabadilisha, ukoma hujawatoka. Wameenda wakiwa wakoma vile vile. Wameanza ile udhubutu na yale maamuzi walioyachukua, wanapoenda kishindo kinakuwa amplified, amplified. Wale watu wakakimbia, wamekimbia kabisa. Wakoma wanafika kwenye kambi za Waashami, wanakuta ni empty, yani pana utulivu mkubwa na kuna misosi. Wakaanza nao. Yesu asifiwe sana. Wakaanza kwanza na misosi kwa sababu ndio walikuwa wanahitaji. Wakapiga kwanza ile misosi, wakapiga wakapiga, wakazikuta na hela, wakasema hizi zinaweza zikatufaa. Wakaenda wakaficha. Wanasema wakaficha hela na mavazi. Ukisoma hiyo utaenjoy, yani unasoma kama habari fulani ambayo sitaki tusome tusipoteze muda mwingi. Kwa hiyo ikawa inaendelea, wamefika pale wakachukua, baadaye wakarudisha hizo taarifa mjini. Kwa jamani, kule Washami hawapo, wamekimbia. Mfalme akataka kuleta upingamizi wao, labda wametutega kwa tutakapotoka, kwa sababu wamejua tuna njaa, tukitoka wao waingie. Lakini baadaye wakawasikiliza wakoma, wakaenda wakapata ile nani kule na wakapata vyakula na nchi yao ikawa imetoka kwenye shida. Nilichotaka ukione ni ile hali. Hawa watu walikuwa wako kwenye hali ya ukoma, walikuwa na hali ya udhaifu. Ndio maana nasema enenda kwa uwezo wako huo huo. Yaani huhitaji kuongezewa chochote. Hivyo hivyo ulivyo. Unajiona una ukoma, unajiona uwezi, Unaambiwa sana, umeambiwa sana toka shule huko mdogo kuwa huna akili, huwezi biashara. Unajua kuna mindset vya kijinga vinakaa, wanasema ni mithali za nchi. Yaani mithali za nchi ni maneno ambayo labda wanasema watu wa maeneo fulani hawawezagi biashara. Au wanasema ni nini? Au wanaweza kusema labda kabila fulani ni wahuni. Mtu anasema lakini bwana kikabila sisi au tuna hasira sana. Ndugu yangu hapa anajua, anasema sijui hao ni watu wanajinyonga. Kwa nayo unakuta ile inakuwa kama ni maneno lakini vinakuwa na kispiriti mtu anapokuwa anakaa. Baadaye watamkwaza. Kitu cha kwanza kinachoanza kuja ndani mwake, sisi waga tunajinyonga bwana. Ishara nini tunajinyonga? Wakikuuzi huwezi kukubali. Sisi tunasema bwana sisi Wanyakyusa hatuvumiliage dharau. Unakuta mtu akikunani, unaweza akikutempa hivi. Kinakuja hicho situation bwana, sisi wana mambo ya dharau sisi hapana. Lakini unakuta ni vitu ambavyo pengine ungeweza tu kuchuchumilia kidogo ukavuka. So hatuhitaji wapendwa kuongezewa chochote, tuenende kwa uwezo huo huo. Na sisi ni kabila la Wayuda. Si mliwasikia sifa za Wayuda pale? Ukiokoka unaingia kuwa Myuda. Unaacha kuwa Mkinga, unaacha kuwa sijui Mnyakyusa, sijui Mhehe, sijui mnani, unakuwa Myuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio hiyo. Kwa hiyo sijui ambatanisha kwa sijui mimi. Ndio maana ukisoma Ufunuo anasema aliwanunua watu wa kila kabila, wa kila lugha, aliwafanya makuhani na nani? Sasa kama amekununua kwenye kabila, yani nimekununua, wewe unajirudisha tena unasema uko kule kule. Utakuwa uko sawa kweli? Ni kama vile ilikuwa mtu nimekupa ushike hii kitu, nikaichukua. Alafu tena bado unang'ang'ania unasema ni nayo. Labda watu wa muda mwingine hatusomi maandiko, sisi tunayasomaje somaje. Mfano anasema aliyachukua magonjwa na madhaifu yetu. Lakini mtu kimkuta anasema mimi nina ugonjwa wangu. Yaani ameuchukua yeye, anaenda kumnyang'anya tena Yesu aliyeuchukua anaushika. Yesu, wanaume hatupaswi kuwa namna hiyo. Kitu Mungu akisema amekitoa kwetu amekitoa. Tunaamini neno la Mungu. Yaani huo ndio utiifu. Hata kama unajisikia panauma na nini, lakini unasema Bwana alisema kwenye Isaya ameyatua madhaifu yangu, ameyatua magonjwa, kwa kupigwa kwake nimepona. That is. Mimi sita confront, sitatembea na pattern ya ukoo wangu. Mimi ninatembea na pattern ya ukoo ya Wayuda. Mimi ni Myuda. Yaani nakuwa najiambia. Yaani hata kama haingii kichwani unajilazimishia. Sitakuwa kama wenzangu kwa sababu mimi ni nani? Myuda. Unaweza asifiwe sana. Unaweza asifiwe sana. Yaani itakusaidia sana, utajikuta unaanza kutembea kwenye namna ambayo ya tofauti, kwa sababu umetambua identity yako tofauti na watu wengine, na utaenda kwa uwezo wako huo huo, kwa sababu ukijua wewe ni Myuda, unajua mimi naweza kujenga hoja. Yaani no, yaani si unasikia hiyo, yaani unajua kushinda ni mindset. Yaani mindset inaweza kusaidia ushinde. Kama wewe una mindset mbovu, yaani mwenyewe yaani mimi nikisema mimi naweza nikamconfront mtu yoyote na akanisikiliza. Yaani sihitaji mtu aniambie kusema wewe Katana unaweza ukamwambia mtu kitu ndio akakusikiliza. Yaani hiyo nahitaji kujipa mimi kibali. Kuwa mimi nina kibali cha Bwana. Naweza nikamfuata sijui lecture, sijui mbunge, sijui nani, siku nikimhitaji hakuna mtu anaweza kazuia asinisikilize. Nitamuendea na atanisikiliza. You see? Kwa to sharpen mindset zetu itatusaidia sana. Uwezo wetu hapo ndo utakapoanzia. Hivi hivi tulivyo, hivi hivi, yani watu wakishaanza kukuona hivyo. Labda nilikuwa namsikiliza ni Dr. Miles, alikuwa anajaribu kurelate kwa utofauti wa simba na wanyama wengine. Mpaka simba anakuwa ni mfalme wa king of the jungle. Nyika nzima wanasema simba ndo mfalme. Lakini ukimwangalia simba wanasema such a small cat. Yaani ni kama tu kipaka fulani kimeongezeka ongezeka. Lakini kule ndani kuna matwiga ni marefu sana. Kule ndani kuna matembo ni manene sana. Yaani kuna wanyama yana mbio sana huko nani? Huko kwenye mbuga. Lakini simba sifa zote hizo hana. Hana mbio kuwazidi wote, hana mwili na uzito kuliko wote, sio mrefu kuliko wote, lakini bado ni nani? Ni mfalme wa nyika nzima. Kwa nini? Mindset. Anasema yeye simba akimwona mnyama yoyote, anasema sawa, mimi ni mdogo kimwili, lakini akimwangalia hivi tembo anasema na lunch. Yaani anaangalia huyo naweza nikamfanya msosi any time. Ni mkubwa, amemzidi nguvu, ana mwili ni mzito kuliko yeye, lakini anamuona ni nini?
Just a lunch. Yani amempunguza kutoka kwenye ukubwa anaojiona nao, amemminimize to the lunch. Tatizo linakuwa kubwa pale unapokuwa unalitazama kwa kuliona ni kubwa. Lakini ukiliminimise ukasema this is a lunch, hii ninaliweza, hii ninaliweza, utatoka kwenye addiction yoyote, utatoka kwenye kitu chochote ambacho kinakufunga kwa sababu umekiminimize tu lunch, kuwa ni kitu kadogo. Yaani hiki kitu mimi sio wa kushindwa, mimi sio wa kupoteza muda, mimi sio mtu wa kuwa mzembe mzembe, nitashinda, nitashinda. Ukiweka hiyo mindset kwako, yaani vitu vitaanza kubadilika. Na zile na tembo zenyewe na wanyama wengine wakimuona simba wanaanza kumuogopa. Wengine wanamnusa kutoka mbali, wakisikia tu wanaanza kukimbia, wanasema amekuja mlaji, amekuja mlaji. Wote wanamuona kama mlaji. Lakini yeye just amejijengea tu huo msimamo kwa mimi uwe mbishi kiasi gani utaliwa. That is. Ndio hiyo mindset ambayo wanaume tunapaswa kuwa nayo, kwa mimi nimebeba kibali cha Mungu. Kitu chochote nitakachokianza kitafanikiwa. Ndio kama tulivyokuwa tunasema jana, General anachokifanya. Unakuta mambo yanaonekana hayaendi, lakini bado anapush, anapush kwenda nayo, kwenda nayo, kwenda nayo. Kwa nini? Sababu anajua hiki kitu nimekianza, lazima kitaenda. Na ukienda hivyo kalipa gharama, kalipa gharama, kalipa gharama. Ni mbegu, ukipanda mbegu haioti siku hiyo, unapanda inaendelea kuja, inaendelea kuja. Mungu ni mwaminifu. Ukiendelea kufanya na kufanya, baadaye unakuta mbegu nzuri zinaanza kuinuka, zinainuka, zinainuka. Lakini ungeacha, ina maana unaharibu mchakato wote uliokuwa umeufanya, unafukua mbegu. Mwingine unaenda kujaribu leo, ukishindwa unaacha. Neno la Mungu limetuambia mwenye haki. Kumbuka amesema ni nani? Sikiliza hilo neno, mwenye haki anaanguka mara ngapi? Mara saba. Alafu bado anainuka tena. Kumbuka sio mtenda dhambi, ni mwenye anaanguka mara saba, lakini ni mbishi. Akianguka anainuka tena. Hajasema mara saba ni mwisho, amesema huanguka hata mara saba. Yaani anaweza kaanguka mara ya 8 anainuka tena, mara ya 12 yumo. Kwa jambo nililolianza lazima litakwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wanamume twende na uwezo huo. Nilikuwa tunakazia hii somo na somo tuliojifunza kwa walimu wetu, tumesikia mambo mengi mazuri. Wengine usisubiri miaka, usiseme mpaka niwe na miaka 20, sijui na miaka 50, sijui 30, ifike mingapi ndio nitaanza kuyafanyia kazi. Anza nayo leo leo. Yaani the earlier the better. Umeanza mapema, endelea. Umekutana na hii somo na miaka 20, anza nayo hapo hapo. Umekutana nayo sijui 25, anza nayo. Una 30, anza nayo. Hiyo ndio itakayokusaidia kuleta mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana wanaume.
Amen.
Wanaume.
Au, au, au.
Yes, kwa tujifunze sana kufanya maamuzi. Tukianza kuwa na maamuzi sharp katika kufanya maamuzi. Yaani ni heri ufanye maamuzi ukosee kuliko usifanye maamuzi. Kwa sababu kuto kufanya maamuzi, kuna kitabu nilikuwa niko nakiendelea kukiandika kuwa kuto kufanya maamuzi ni kuamua pia. Umeona? Yaani ukifika mahali ukakuta kuna njia panda. Mfano, hujui ulikuwa unasafiri tunaenda njia fulani, ukakuta mbali njia inaenda huku na njia inaenda huku. Kwa sasa mimi kwa sababu sijui ninakoenda nasimama hapa njia panda. Sasa sio maana umeamua kusimama njia panda. Ndio maana nasema maamuzi yana kawaida tofauti sana. Hata usipoamua, umeamua kuto kuamua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima ufanye maamuzi. Lakini kitakachokusaidia kupunguza riski ya kufanya maamuzi kwa kukosea ni kuanza kuwa mtu wa kutafuta maarifa. Uwe na maarifa sahihi. Ukiwa na maarifa sahihi mengi yatakudirect kuto kukosea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tujifunze, tuongeze bidii, tafuta maarifa, tafuta maarifa. Wanasema hivi, mwenye hekima yoyote. Si unasikiaga tunajifunza kutokana na makosa, eh? Tunajifunza kutokana na makosa. Lakini muda hautoshi kujifunza kwa makosa yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukisema kila kitu mpaka ukosee wewe ndio ujifunze, ukosee wewe mwenyewe ndio ujifunze, ukosee wewe mwenyewe ndio ujifunze, utapoteza muda mwingi sana kwenye kukosea. Lakini mwenye hekima anajifunza kwa makosa ya wengine. You see, umeona kabisa, labda nina ndugu zangu, njia hii walienda hapa walikosea. Sasa kama wamekosea, na mimi kwa nini niende mpaka nikakosea ndio nikajifunze? Kumbe mimi naweza nikapunguza muda wangu wa kuenda kufanya lile kosa kwa kuto kukosea. Kama walipita huku, mimi napita hii njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio maana wanamume tunasoma vitabu kama hivyo. Anakuambia huyu mtumishi wa Mungu jana aliyekuwa anatufundisha kuwa vitabu ameandika experience ya miaka 15. Na maana unakuja kuifaidi, unakaa na hiyo experience kwa mwaka mmoja. Kwa miaka alipotumia 15, wewe unajifunza yale karibia yote aliyojifunza kwa masaa kadhaa tu au siku kadhaa. Ukisha grab hapo umejifunza na mtu mwingine na mtu mwingine. Kwa unajikuta wewe unajua mambo mengi, itakapotokea shida au mahali pa kufanya maamuzi unakuwa na relations, una relate. Ndio maana wengine bwana mahusiano hayafanani au nini haifanani, ndoa hazifanani. Kwa hiyo usijifunze mambo ya ndoa, subiri upambane na ya kwako mwenyewe, upambane na mtu wako. Sio kweli. Unapojifunza kwa watu wengine unapata modo. Wewe utasubiri wa kwako, utasema kumbe, utasubiri mpaka upige ndio ujue madhara ya kupiga. Wakati wengine waliwahi kupiga, wamesema bwana ukipiga unaharibu. Kwa hiyo kwa maana wewe ukijifunza kwa hawa kwanza, ukija kwako hutaanzia kwenye kupiga. Wewe utaanzia kwenye hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana wanaume. Kwa Mungu atusaidie sana. Hii ndio ilikuwa natamani sana kusisitiza kuwa Mungu atusaidie. Kwanza talanta alizotupa tusizifiche. Hata kama unaona ni ndogo, hiyo talanta unayoiona ni moja, itumie. Enenda na uwezo wako huo huo, usifukie, ionyeshe. Let it be open, watu waone. Isimamie, jenga mindset, jiwekee msimamo mzuri, Bwana atakusaidia. Nenda na uwezo wako huu. Haya haya tulio nayo, miaka hii, familia hii, Mungu alikuona kwa unapaswa kupita kwenye hiyo familia, alijua. Anasema in the fullness of time Jesus came. Yaani muda ulipokuwa umekamilika na majira yalipokuwa yamekamilika, Yesu alikuja. Kwa hata wewe mwenyewe hujazaliwa kwa bahati mbaya, haijalishi sijui ilitokea wazazi walifanyaje, sijui ilikuwaje, walibebana, sijui walibakwa, sijui ilikuwaje, vyovyote ilivyokuwa, umekuwepo, ulikuwa planned kuweko, wala sio wanyongeza. Usijitafutie tu mambo ya kujirudisha nyuma. Yaani ukishakuwa nayo maneno ya kujirudisha rudisha nyuma yanakuwa yanakukosa. Ukitaka kuenda mbele anakuwa anakuvuta nyuma. Ukitaka kwenda mbele anakuvuta nyuma. Yaani mimi nakumbuka kuna kipindi nilikuwa natamani kuanza kufanya biashara kadhaa kadhaa ndogo ndogo. Nilikuwa ninapotaka kuanza kufanya, yaani kuna kumbukumbu inaanza kuja tu kichwani, nyumbani bwana hatujawahi kuwa hata na kioski bwana. Mimi mambo ya biashara, sisi bwana kwenye biashara hapana. Lakini nikaja kugundua kuna kipindi Mungu tu akaanza kunisaidia kunikumbusha. Kuna kipindi mimi nilikuwa kipindi nasoma shule, kwetu kwa tuna maparachichi. Naweza kuchukua maparachichi naenda napeleka shuleni nawauzia walimu wananunua. Sasa mbona kama nilikuwa nawauzia walimu, sasa biashara ni nini? Si naanza napeleka bidhaa, watu wananunua na wewe unapata faida. Sasa kama nilikuwa naweza, mbona naweza? Nikawa mahali nikawepo, nikaanza kuwauzia watu vinywaji, nikaanza kuwauzia na nini na nini. Nikaanza kuta napata visenti senti zaidi kuliko nilivyokuwa kipindi hicho ambacho nilikuwa naona kama siwezi, siwezi, siwezi. Unaweza asiwe sana. Lazima uanze wenyewe kujikubali kwa mimi naweza, mimi naweza kufanya, naweza kufanya. Na baadaye unakuta unaanza kugeuka. Watu wenyewe wanaanza kugeuka sasa, hawakuiti tena kawaida, wanaanza kukuita tena wewe ndio wanaanza kukuona ndio mfanya biashara zaidi. Ya wakati wewe na wewe huna hata background ambayo unaona ya nini? Ya biashara. Kumbe background hiyo unaweza ukaianzisha ikaanzia kwako. Unaweza asifiwe sana. Wewe ndo kawa source kwa kwenye watu wakisema kwenye ukoo wetu mfanya biashara, wanasema yuko kaka fulani ndo mfanya biashara. Kwenye nani yetu labda mtu mwenye heshima na nini na nini yupo kaka fulani. Unaona? Lakini kama unataka kwenda, ina maana na pattern kusema hatuna mwenye heshima, basi na wewe unaanza kuconform kule kule kusema basi hatuko kwenye heshima, tutaendelea kuishi hivi, maisha yako yatakuwa hayana thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunamtukuza sana Mungu. Nisiwe na mambo zaidi kwa sababu tumepata muda mzuri, tumejifunza. Tumshukuru Mungu alafu tuendelee na ibada kwa sababu muda wetu wenyewe umesogea sana. Na tumuombe Mungu, na wewe mshukuru Mungu tu akusaidie kwenda kwa uwezo wako huo huo. Kama hujui uwezo ulio nao, Mungu akufunulie. Na endelea ukienda hata nyumbani, endelea kumlilia Mungu hivyo hivyo, Mungu nionyeshe uwezo wangu, nijue naenda na uwezo gani, niende na uwezo huo huo ambao utanifanya kufanya mambo makubwa. Na tumuombe Mungu. Bwana Yesu, tunakushukuru, asante kwa ajili ya wakati na wasaa huu uliotupa. Asante kwa sababu Bwana umetujalia kutufundisha. Tumejifunza kuhusu tuenende kwa uwezo huo huo. Uwezo uliowekeza ndani yetu ni mkubwa sana. Tunajua Bwana, hakuna changamoto iliyo kubwa zaidi ya uwezo ulioweka ndani mwetu. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nimejua neno lako linasema Bwana, mtu hatajaribiwa zaidi ya vile ambavyo yuko Bwana.
Kwa vile ambavyo ana uwezo wa kulivuka na kulishinda hilo jaribu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwanamume huyu amelisikia neno lako. Mwanaume huyu ameona makosa mengi ambayo watu wengine wamekuwa wakifanya. Baba, mpe hekima ya kutokufanya makosa ambayo wengine wanayafanya. Mjalie neema ya kuenenda kwa uwezo huo huo. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaamsha moyo wake, ninaamsha moyo wake, uwezo ambao alikuwa hauoni ndani mwake. Baba, neno lako limetuambia wazi kuwa kila mmoja anacho kitu, kwa sababu umesema hata asiye nacho atanyang'anywa hicho alicho nacho, katika jina la Yesu Kristo. Technically ina maana kila mmoja ana kitu, kila mmoja ana kitu. Saidie kaka huyu we Bwana, saidie kaka huyu we Bwana, moyo wake ukainuke tena kwenda kuendea hatima yake, aiendee hatima yake kwa nguvu katika jina la Yesu. Kama kulikuwa kuna vizuizi, kulikuwa na mtazamo mbovu, tunaugeuza kwa jina la Yesu, tunaugeuza kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaelasi mawazo mabaya, tunayafuta mawazo mabaya kwenye ufahamu wake. Kwa jina la Yesu Kristo tunaweka image mpya, tunaweka image mpya. Alipokuwa anajiona ni mpepeta ngano tu, e Bwana, tunamuinua shujaa huyo ndani mwake, kama ulivyomuita Gideoni kuwa wewe ni shujaa, nenda kwa uwezo huo huo. Wewe ni shujaa, nenda kwa uwezo huo huo. Wewe ni shujaa, nenda kwa uwezo huo huo. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, nenda kwa uwezo huo huo. Bwana atauongezea nguvu uwezo wako kama alivyoongeza nguvu kwenye vishindo vya wakoma, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana atakusaidia, Bwana atakuwezesha, Bwana atakupa nguvu tena ya kwenda kufanya kwa ubora, ya kwenda kufanya kwa viwango, kwa uwezo huo huo ulioudharau, kwa uwezo huo ulioona ni mdogo. Bwana atakusaidia nao, Bwana atakuwezesha nao, Bwana atakuimarisha nao. Kwa kipawa hicho unachokiona ni kidogo na kidharau, Bwana atakupa nguvu na atakifanya king'are juu ya nchi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja aliyesikia neno lako lisianguke na kupotea, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Limefika kwenye udongo mzuri, e Bwana, likazae mia kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Amen. Bwana atubariki sana.